Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu tena aliyenipa nafasi ya kuonekana tena mbele zako kwa njia ya video hii. Namshukuru Mungu sana sana. Bila kupoteza muda kabisa, leo nimeona vema kabisa nije na title inasema kwamba ijue tofauti kati ya kuomba na kukemea. Ijue tofauti kati ya kuomba na kukemea, au kuna tofauti gani kati ya kuomba na kukemea? Walokole wengi wanakemea, wanaita kukemea ndio maombi. Walokole wengi hawajui kwamba kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Kuomba na kukemea. Sasa nimeona vema leo nije na title nasema ijue tofauti kati ya kuomba na kukemea. Na Biblia imetuagiza, imesema kesheni mkiomba, sio kesheni mkikemea. Kukemea sio dhambi, ila kukemea unatakiwa ukemee mahali ambapo unaliona, mahali ambapo penye tukio fulani ndipo panahitaji kukemea, lakini usikemee bila sababu. Nitakutolea mfano huu ili uweze kunielewa kirahisi. Ni kwamba askari anapokwenda vitani hapigi tu risasi popote, ila anapiga risasi akimuona adui au anapohisi pana adui, hapo anapiga risasi. Sasa maaskari wengi wa Kikristo, maaskari wengi wa kiroho wamekuwa ni watu wa kupiga tu risasi hata mahali pasipo na adui, pasipo na mapepo. Nakuta mtu anakemea tu, hata hakuna magonjwa, mtu anakemea tu bila sababu, kwa sababu walokole wengi hawajui kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Sasa leo nitachimbua zaidi kwa undani. Nianze na kusoma kabisa katika kitabu cha Luka 21, Luka ile sura 21 na ule mstari wa 36. Luka 21:36, tuweze kujua kati ya kuomba na kukemea kuna tofauti gani. Walokole wengi wamekuwa na kesha wakikemea, wakati Biblia inasema kesheni mkiomba. Na ukiangalia Yesu mwenyewe alishinda mlimani kule, alikuwa akishinda akiomba, alikuwa hana muda wa kukemea. Yaani kama ni kukemea, Yesu alikuwa anakemea akimuona mtu mwenye pepo ndipo anakemea, akiona bahari imechafuka ndipo anakemea. Lakini kule mlimani Yesu alikuwa hakemei. Kule mlimani Yesu alikuwa akikesha akiomba. Ndio maana Biblia inasema kesheni mkiomba. Sasa leo nitafafanua kwa undani kabisa ili uweze kunielewa kuomba ni kuomba kwa namna gani na kukemea ni nini. Kifupi ni kwamba kuomba ni kuhitaji msaada kwa Mungu, ni kuhitaji nguvu kwa Mungu, kuhitaji Mungu akutie nguvu. Na kukemea ni kutumia mamlaka ulionayo kukiamuru kitu kifanyike au kisifanyike. Kwa kukemea, tunakemea mahali penye pepo, tunakemea mahali penye ugonjwa, tunakemea mahali ambapo tunaona kama kuna uwepo wa nguvu za giza. Sasa ambapo hahitaji tukemee tu kila saa. Hatuhitaji kukemea kila saa, ila tunahitaji kuomba kila saa. Katika Luka 21 na ule mstari wa 30 na 36, Luka 21 mstari wa 36, Biblia inasema kwamba basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Mkiomba, anasema yatakayotokea na kusimama mbele za Mungu. Anasema basi kesheni ninyi mkiomba kila wakati ili mpate kuokoka katika haya yatakayotokea. Sio kesheni mkikemea. Walokole wengi saizi wana mikesha kukemea. Mimi nimewahi sali kwenye kanisa moja. Lile kanisa ilikuwa kila Jumapili ikifika, basi kunakuwa na kiongozi ambaye anaanzisha kuimba. Anasema kamata shetani, kamata wachawi. Kwa unakuta anahamasisha kanisa, tunaanza kupambana kukamata wachawi katika ulimwengu wa roho. Tunamkamata shetani katika ulimwengu wa roho, tunakamata wachawi katika ulimwengu wa roho, alafu tunachimba shimo. Yaani ndo kiongozi anatuongoza, ndo tupo kwenye maombi hapo. Kipindi hicho nikawa najua kukemea ni ndo kuomba. Nilikuwa sielewi kama kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Sasa yule kiongozi alikuwa akituhamasisha hivyo, kamata magonjwa yote, tunakamata magonjwa yote, wachawi wote tunawakamata katika ulimwengu wa roho, alafu tunachimba shimo. Baadaye anatuhamasisha anasema, haya sasa koroga zege. Tunaanza kukoroga zege kwa imani, tunakoroga zege kwa imani. Baadaye tunawakamata wale wachawi, tunawatupa kwenye shimo kwa imani, tunamwaga zege, mwaga mwaga zege. Tunaomba kwa hamasa kweli, tukijua hayo ndo maombi.
Kumbe kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Kuomba unatakiwa uombe kila wakati ili Mungu akupe nguvu na uwe na mamlaka juu ya vyote. Na kukemea tunahitaji tukemee mahali ambapo tunamuona adui, ndipo tunahitaji kukemea. Kukemea ni sana kupiga risasi. Sasa usipige risasi mahali ambapo adui haonekani, adui hayupo. Kwa tulikuwa tukikoroga zege, tunamwaga, tunasiliba kabisa zege, halafu maombi yanapoisha, zile dakika zinapokaribia kuisha, unakuta kiongozi sasa anasema wamekwisha, wamekwisha. Yaani tumekamata shetani na wachawi wote, tumekamata majeshi ya magonjwa yote, tumewasiliba na zege, zege imeshakauka, wameisha tayari. Kiongozi anatutia moyo sasa, wamekwisha, wamekwisha. Kwa hata kama ulikuwa unaendelea kuomba, inabidi unyamaze kwa sababu wachawi wamekwisha, shetani naye ameshakwisha. Lakini yale maombi ilikuwa kila siku ni kukamata wachawi. Yaani sisi wenyewe tunasema wamekwisha. Tena kesho tena maombi yakifika tunaanza kuwakamata upya. Si nani ameshabomoa lile zege ambalo tulikuwa tumeshasiliba juu na limekauka. Lakini unakuja kujua kwamba ule ulikuwa tu ni kutokuelewa. Ilikuwa ni kutokuelewa kwamba maombi ni tofauti na kukemea. Kukemea unahitaji ukemee unapoona mchawi, unapoona pepo, unapoona ugonjwa, unapoona adui, ndipo unahitaji ukemee. Lakini kuomba kunahitaji uombe kila wakati. Biblia inasema dumuni katika kuomba, sio dumuni katika kukemea. Nisome pia katika kitabu cha Wakolosai, dumuni katika kuomba, kitabu cha Wakolosai hapa, Wakolosai. Unajua walokole wengi wamekuwa na mikesha ya kukemea, wakijua ni mikesha ya maombi. Maombi ni kumwomba Mungu kwamba Mungu nakuhitaji. Unaomba hata masaa kadhaa ukisema Mungu nakuhitaji, Mungu nitie nguvu, Mungu niwezeshe, Mungu nibadilishe, Mungu nakupenda, Mungu wewe ndo kila kitu kwangu. Hayo ndo anaitwa maombi. Lakini ukianza kusema shetani na kuamuru mtoke, shetani na kuchoma moto, shetani na kuteketeza, hapo tayari sio maombi, huko ni kukemea. Huko ni kukemea. Kwa hiyo tumia muda mwingi kuomba kuliko kukemea. Kukemea, kemea tu unapomuona adui, ndipo unahitaji kukemea. Katika kitabu cha Wakolosai 4, ule mstari Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa ngapi hapa? Mstari wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili, Biblia inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Dumuni sana kuomba. Lakini leo unakuta walokole wengi hawajui, wanadumu sana katika kukemea. Yaani iwe anaombea ni chakula, bado utamkuta anakemea. Iwe anaombea ni nini? Labda mimi ninaposhauri mtu wa Mungu, sina ugomvi na dini yako na imani yako, ni ushauri tu. Kama uko kukemea kumekunufaisha, basi endelea nako. Lakini ukijikuta unakemea ila tamaa kwa mabinti iko pale pale, unakemea ila tamaa kwa vijana iko pale pale, unakemea lakini una kiu ya kuolewa, unakemea lakini bado mawazo machafu yanakutesa, unashinda unakemea, unadumu unakemea, lakini bado ndoto mbaya zinakutesa vile vile, bado hali mbaya, magonjwa yanakutesa vile vile. Ndio ujue kwamba unapiga risasi mahali ambapo hapana adui. Mtu wa Mungu, maombi yenyewe, kazi ya maombi, unapomwomba Mungu, Biblia inasema kwamba nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Maana yake kumkaribia Mungu tunamkaribia kwa maombi. Ukiomba hakuna mchawi atakayekukaribia. Ukiomba, yani hata bila kukemea, ukiomba hakuna ugonjwa utakao kukaribia kirahisi. Ukiomba utashangaa hata tamaa zinakimbia. Maombi ndiyo yaliyo na uwezo wa kuondoa tamaa kichwani mwa mtu, lakini kukemea hakuwezi kuondoa tamaa na mawazo machafu kichwani mwa mtu. Kuna mtu amecomment kwenye video hiyo iliyopita. Kuna mtu amecomment kwenye video hiyo ya chini iliyopita ambayo title yake inasema kwamba maombi yathamini maombi nayo yatakuthamini. Hiyo title ifungue tu chini ya video hii, utaikuta title na clip inasema yathamini maombi yatakuthamini. Hiyo clip na hiyo video, kuna mtu amecomment chini yake anasema mbona kuna watu wanaomba lakini bado ni wazinzi.
Yule nikamjibu nikasema kwamba hao unaosema wanaomba sio maombi wanayoomba. Asilimia kubwa wengi wanajua kukemea ndo kuomba. Kwa hiyo anakuwa akitumia muda mwingi kukemea. Kwa unakuta pamoja na kukemea na kukemea bado ni mzinzi. Kwa hiyo ndo yule nikawa nimemjibu kwenye comment nikasema kwamba kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Kukemea kunaweza kukakuacha na tamaa ya zinaa. Kukemea kunaweza kukakuacha bado wewe ukimwona binti, ukimwona kijana bado unawaka tamaa. Kukemea hakuna uwezo wa kukubadilisha, lakini maombi ndio yaliyo na uwezo wa kukubadilisha. Kumwambia Mungu kwamba Mungu nakuomba nibadilishe, Mungu nakuomba nisaidie, Mungu nitakase, Mungu nakupenda, Mungu nataka nikujue. Huko ndiko kuomba ambako Biblia inasema kwamba nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Manake ukimkaribia Mungu hakuna tamaa itakukaribia. Ukimkaribia Mungu hakuna chochote kibaya kitakachokukaribia. Lakini kwa nini hao wanakemea sana ila bado ni wazinzi? Ni kwa sababu kukemea hakukusogezi karibu na Mungu, ila kuomba ndiko kunako kusogeza karibu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba dumuni katika kuomba, sio dumuni katika kukemea. Dumuni katika kuomba. Kwa mtu wa Mungu, ili ubadilike, ili uwe mtu mwenye raha, ili uwe mtakatifu, unahitaji kuomba. Katika kitabu cha Yohana 14 anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu akiishi kama ninavyoishi mimi, ndipo ataweza kuwa kama mimi, au ndipo ataweza kumuona Mungu. Manake vile maisha ya Yesu alivyoishi, vile ndo njia. Kama Yesu aliomba sana kuliko kukemea, basi ujue ukiomba sana utakuwa kama Yesu. Ukiomba sana utakuwa kama Yesu. Lakini Yesu yeye hakuwa mtu wa kukemea tu muda wote. Yesu hakuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni kukemea. Yesu alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni kuomba. Alikuwa akiomba usiku kucha. Yesu alikuwa akiomba usiku kucha, lakini sisi walokole tunakemea usiku kucha. Mtu wa Mungu, pia nisome katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 mstari wa ngapi hapa? Nisome maandiko mengi ili tukuthibitisha kwamba kuna tofauti kati ya kukemea na kuomba. Tuweze kuangalia, je, Yesu alipokuwa mlimani kule alikuwa hakemei, lakini alipotoka mlimani akakutana na pepo, ndipo aliwakemea pepo. Yaani alipofika kwenye pepo ndipo alikemea. Alipoona bahari imechafuka, mawimbi yamezidi, ndipo alikemea. Lakini kule mlimani alipokuwa mbele za Mungu hakuwa anakemea. Lakini leo hii walokole wengi hawajui kati ya tofauti, kwamba kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Kwao wanatumia muda mwingi tu kupoteza, wanakemea bila sababu, wanatumia nguvu kubwa kushusha moto kuzimu, wakati kuzimu kwenyewe moto umejaa huko. Kwa kuzimu kwenyewe hata usiposhusha we moto, bado kuzimu kuna moto. Ndio maana ukisoma habari ya tajiri na Lazaro, utaona yale mateso anavyomtesa yule tajiri, kwamba kuzimu kuna moto. Ule moto sio kwamba kuna waombaji wanaomba kwamba moto ushuke kuzimu, ila moto uko tu kuzimu kule kule. Kwa hiyo tunachohitaji sana ni kuomba kuliko kukemea. Hatuhitaji kushusha moto kuzimu. Na kwa kusema hivi sina maana kwamba si una, lakini kwa namna yoyote unaweza kunielewa sawa tu. Chochote kinachokulipa endelea nacho. Kama kukemea kumekulipa endelea nako, lakini kama umekemea ila tamaa ziko pale pale, basi leo nimeleta njia na nimeleta mbadala kwamba jaribu kumwomba Mungu. Omba Mungu, tenga muda angalau hata kwa siku uombe kwamba Mungu nisaidie, Mungu nibadilishe. Mimi sina ugomvi na kanisa lako, wewe endelea tu kusali kanisa lako, na Mungu anatamani kila kanisa pawe na mtu wake. Yaani mimi sisemi sijui utoke kanisa ulilopo, kama ukitoka sawa, lakini sina ugomvi na kutoka, ila nasema kwamba Mungu anataka kanisa, yani popote unaposali pawe na mtu wa Mungu hapo. Mungu hataki watu wa Mungu wakusanyike tu sehemu tu fulani. Mungu anataka kila kanisa aweko mtu anayeomba. Kwa kwenye kanisa lolote uliko, iwe mwana praise, iwe mchungaji, omba sana. Alafu swala la kukemea, kemea unapoona pepo. Yaani usikeshe ukikemea, kesha ukiomba, hiyo itakulipa sana. Lakini kama kukemea kumekulipa, basi endelea nako, kwa sababu lengo langu mimi kuhubiri, sihubiri tu ili nijionyeshe kwamba ni fundi mbele zako, ila nahubiri na nikuonyeshe njia kwa mtu ambaye unatafuta njia. Umejaribu kukemea lakini huoni majibu, umejaribu kukesha ukikemea huoni majibu. Kwako wewe ndio nakuletea maelezo haya kwamba muombe Mungu naye atakujibu.
Biblia inasema kwamba niiteni nami nitawaitikia, sio kemeeni nami nitawaitikia. Niiteni nami nitawaitikia. Nisome katika kitabu cha Mathayo 17, Mathayo 17 tuweze kuangalia Yesu alipokuwa akienda mlimani. Je, alikuwa anaenda kuomba au alikuwa anakesha kukemea? Mathayo sura 17 hapa nisome kwa haraka niweze kumaliza. Natamani sana watu wa Mungu, maombi yetu yawe ni moja ya vitu vyenye faida sana kuliko kazi nyingine yote. Maombi kiwe ni kitu ambacho kitakuwa kikikupa faida. Yaani natakiwa ukiomba uwe unayaona matokeo. Mathayo 17 mstari wa 18 tuweze kuangalia Yesu alipokuwa akienda mlimani alikuwa anakemea na je, akishuka mlimani tuweze kuangalia Mathayo 17 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Mathayo 17:18 anasema Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Akapona tangu saa ile. Unakuja kuona hii habari inaongelea kwamba Yesu alipotoka mlimani huko, ametoka kuomba kule mlimani, baadaye anashuka akakutana na mtu mwenye pepo, pale ndipo akaanza kukemea. Lakini kule Yesu alipokuwa mlimani alikuwa akemei, alikuwa akemei. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Biblia inasema kesheni mkiomba, sio kesheni mkikemea. Lakini pia tusome andiko lingine linaloongelea kwa habari ya Yesu alipokuwa akikemea. Sipingi kukemea, ila kemea mahali panapotakiwa. Piga risasi mahali unapomuona adui. Usipige risasi tu popote kwa kuwa umeshika bunduki, kwa kuwa unayo mamlaka ndo unakemea tu hata pasipo na sababu. Unapiga risasi hata pasipo na maadui. Hiyo itakuwa ni matumizi mabaya ya mamlaka ulionayo. Itakuwa ni matumizi mabaya, itakuwa ni matumizi mabaya ya bunduki ulionayo. Tumepewa mamlaka ndiyo ya kukanyaga nyoka na nge, lakini tusikanyage nyoka na nge mahali hata ambapo hapana nyoka wala nge. Tusikanyage nyoka na nge, tusitupe risasi mahali pasipo na adui, bali tutumie muda mwingi kuomba. Maombi ndo kila kitu, maombi ndo kila kitu. Kukemea tutakemea tu mahali penye adui, penye tatizo ndipo tutakemea. Katika kitabu cha Marko ile sura 9 mstari wa 25, Marko 9:25, Biblia inasema kwamba, nisome hapa nikiwa namaliza tuweze kuchambua kati ya kuomba na kukemea kuna tofauti gani. Ni Marko sura ya 9 mstari wa 25 anasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Unakuja kuona hapo Yesu alikuwa akimkemea huyu mwenye pepo, lakini tuweze kuangalia alipokuwa mlimani alikuwa akifanyaje. Yaani Yesu alikuwa akikutana na mtu mwenye pepo ndipo anaanza kukemea. Yesu alikuwa akikutana na bahari imechafuka ndipo anaanza kukemea. Ila kule mlimani Yesu alikuwa haendi kukemea. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Tumia muda mwingi kumuomba Mungu, kumsihi Mungu, kumtafuta Mungu, kufunga sana, unaomba Baba na kuhitaji. Mungu nataka unibadilishe. Mungu naomba unipe kukujua. Katika kitabu cha Hosea ile sura ya 6 mstari wa 6 anasema kwamba nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Mungu. Kuingia kwake na kutokea yamkini ni kama mvua ya vuli, kama mvua inyeshavyo nchi. Anasema nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Mungu. Kwa tunachohitaji ni kumjua sana Mungu. Kwa tumuombe Mungu kwamba Mungu naomba nikujue, Mungu naomba nikuelewe, Mungu niwezeshe nikujue. Katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21 anasema, jue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Manake tunachotakiwa ni kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba nikujue, Mungu naomba nibadilishe, Mungu naomba nisaidie, Mungu naomba nitie nguvu. Tuweze kuangalia pia Yesu alipokuwa mlimani, je, alikuwa anakemea? Tusome katika kitabu cha Ibrania ile sura ya 5 tuweze kuangalia Yesu alipokuwa akienda mlimani nako alikuwa anaenda kukemea, kwa sababu walokole wengi, mtu wa Mungu, wanabidii sana katika mema, lakini si katika maarifa. Maarifa ni muhimu sana, kwa sababu Biblia katika Hosea 4 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanatumia muda mwingi kukemea, lakini bado tamaa ziko pale pale. Wanakemea, lakini bado magonjwa yako pale pale. Watu wangu wanaendelea kuangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa kujua kwamba kuna tofauti kati ya kuomba na kukemea. Waebrania 5 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Maombi na dua, sio kukemea na kuseta. Yaani sio kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, kukemea na kuseta na kuvunja na kuteketeza. Na sio hivyo, sio hivyo, bali alimtolea Mungu maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Ndio maana Yesu, yani maombi alimfanya Yesu alipofika tu mapepo yalikuwa akimuona yanaanza kupiga kelele bila hata kukemea. Ukifuatilia yule ndugu katika nchi ya Wagerasi, yule ndugu aliyekuwa anafungwa minyororo makaburini, anafungwa lakini anakata minyororo kakimbilia makaburini. Yule mtu Yesu alipofika kwa yule mtu, yule mtu alipomuona tu Yesu, yani Yesu hata hajakemea chochote, lakini ile nguvu ya maombi iliyomfunika Yesu ikafanya tu yule mtu mwenye pepo alivyomuona Yesu, yule mtu akapiga kelele akasema, Yesu mtakatifu, mwana wa Daudi, tuna nini nawe? Yani Yesu hajakemea. Kumbuka, unapoomba sana, unapomuomba Mungu, Mungu anakujaza nguvu. Mapepo yakikuona anaanza kukuona wewe ni moto hata bila kukemea. Wachawi wakikuona wanaanza kukuona wewe ni moto hata bila kukemea. Kwa maombi yana nguvu kuliko kukemea. Shetani analijua hili, ndio maana hataki watu wengi waombe. Kukemea mtu wa Mungu ni rahisi sana. Yaani unaweza ukakemea hata siku tatu bila kupumzika. Ila maombi tu, kuomba saa moja ni shughuli kweli kweli. Shetani anazuia usiombe, lakini kukemea shetani haogopi. Shetani haogopi kukemea. Ni kweli Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia, lakini hapo hapo alipoandika kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia, nyuma yake mstari wa nyuma anasema mtiini Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mtiini Mungu, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa mtu wa Mungu, tuwe na muda mwingi wa kuomba kuliko kukemea. Hapo tumeona Yesu alivyokuwa akiomba na kulia sana, akimtolea Mungu maombi na dua. Lakini nikiwa namaliza, nisome katika kitabu cha Luka 22, tuweze kuangalia nikiwa namaliza kwa haraka haraka kabisa hapa katika Luka 22 hapa, Luka 22 mstari wa 44. Luka 22:44. Niweze nikiwa namaliza tuweze kuangalia Yesu alikuwa akiomba sana, alafu kukemea, alikemea, alipiga risasi mahali alipomuona adui. Lakini bila adui Yesu hakupiga risasi. Yesu hakukemea mahali ambapo hakuona adui. Luka 22 mstari wa 44, Biblia inasema kwamba naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini, yakidondoka nchini. Naye alipokuwa katika dhiki hakuzidi sana kukemea, bali alizidi sana kuomba. Manake Yesu aliyabeba maombi kwa uzito kuliko kukemea. Yaani kuomba ndiko alikupa muda mrefu, alikupa uwanja mpana, alikuwa na muda mwingi wa kuomba kuliko kukemea. Kwa mtu wa Mungu nakushauri ujue naweka wazi kwamba ujue tofauti kati ya kuomba na kukemea. Nami nakushauri tumia muda mwingi kuomba, alafu kukemea, kemea tu mahali unapomuona adui, piga risasi mahali unapomuona adui. Ukiomba sana utajikuta umekuwa ni mtu ambaye utabadilika sana, akili yako itasafishika, moyo wako utakuwa mtakatifu, utajikuta siku nyingi zinakwenda ukiwa mtakatifu sana. Na andiko la mwisho nisome katika kitabu cha Luka ile sura ya 6 mstari wa 12. Luka 6, andiko langu la mwisho hilo nikiwa namaliza.
Luka 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba, anasema hivi, Luka 6 mstari wa 12 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hakukesha usiku kucha katika kukemea. Kwa mtu wa Mungu, ukiwa muombaji utakuwa moto. Mapepo atakuwa akikuona, yani hata bila kukemea anapiga kelele. Ukiwa muombaji, wachawi wataanza kukukimbia hata bila kuwakemea. Ukiwa muombaji, mwili wako unabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo na majini na mashetani na wachawi wanaanza kukuona wewe ni moto, kwa sababu maombi, unavyomkaribia Mungu sana kwa maombi, kwa sababu Mungu ni moto. Kwa hiyo unavyomkaribia sana na wewe unakuwa moto kama Mungu alivyo. Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Ukisoma katika Kutoka ile ngapi, kwa muda wako utasoma anapoongelea Musa alivyomkaribia Mungu sana. Musa alibadilika akawa na utukufu hadi Waisraeli walishindwa kumkazia macho. Ni kwa sababu Musa alikuwa mtu mwombaji sana. Musa alikuwa akipiga magoti, anapiga magoti masaa na kwenda anamuomba Mungu. Wakati mwingine anainua mikono juu, wanakuja watu, amechoka kuinua mikono juu, wanakuja Haruni na Huri wanaitegemeza mikono ya Musa. Musa anaomba. Musa alikuwa mwombaji hadi ilifika mahala ngozi yake ikabadilika akaanza kung'aa. Kwa maombi anaweza akakufanya ukabadilika, ukawa ni mtu ambaye mawazo yako yakatakasika, ukawa hauwazi tena, haui na tamaa tena. Ukimwomba Mungu sana akubadilishe, hautakuwa na tamaa tena. Ukimwomba Mungu akubadilishe, hautakuwa na mawazo machafu tena. Ukimwomba Mungu akubadilishe, hakuna mchawi atakaye kukaba. Ndio maana Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake kwa maombi, alafu hayo mengine mtazidishiwa.